Unaomba na kuna mambo zinaharibika, ni kumaanisha maombi imeanza kufanya kazi. Sema amen. Kwa sababu hata ukiwa saizi Mungu mtu akiamua atanifanishia nyumba yangu, kitu cha kwanza nitafanya ni kutoa zile vitu mzee. Kwa nini? Ama namna gani? Huwezi kuja kuniletea viti mpya nikiwa nimeweka hapo. So ukiomba kuna vitu Mungu anaanza kutoa. Sema hii haikufai. Hii biashara sio ya klasi yako. Marafiki sio marafiki wako. Una achwa na marafiki. Biashara anaiondoa. Ukiona anaondoa vitu fulani, ako na vitu mzuri kuliko hizo zimeenda. Pokea neema ya kuachilia kile kinaenda. Pokea neema ya kuachilia. Pastor anatoka milimani kuomba. Akikuja hiyo Sunday washirika 8 wanatoka kanisa. Baba, na vile nimeomba kanisa, na vile nimeombea kanisa liongezeke. Angalia hata fulani alikuwa wa praise and worship ameenda. Do you know mimi kuna wakati nilitoka milimani 7 days nimekoda mpaka hata sina maji. Na hii kanisa ilikuwa na watu 130, walienda 90. That Sunday, one Sunday, 90. 90. Na wengine 20 wakakaa kwa manyumba. Hawajaenda na wako kanisani. Fact kwa hata kuna brother moja nilikuwa nimeamua hiyo Sunday kuja kumuelevate. Awe ananisaidia. Leo angekuwa pastor. Kwa nimesikia sauti yake nikiwa mlimani. Enda uinue huyo brother. Awe anakusaidia kuhubiri. Leo angekuwa pastor wa branch mahali kwa church hii. Watu walienda 90. Na wengine kanisa ikabaki na watu 20 something. Si kunugunika, hata si kuambia watu wameenda. Nilisema soga soga mbele tuombe. Soga sogeni hapa mbele. Amen. Sijui in fact hata nirudi mlimani kuomba Mungu mwelekeo kutoka hapa mtu anafanyanga namna gani? So usiwe na hiyo. Mungu anaweza ondoa kitu baada ya maombi. Maana ako na kitu kizuri kuliko hicho ambacho ulikuwa umeshikilia. Mungu anaweza ondoa hata marafiki. Mungu anaweza hata fuja biashara. Maana kuna kabiashara unaweza shikilia kawe sio kabiashara kako, lakini umekwama kwa kabiashara. Pastor anaweza shikilia washirika fulani na hao hawezi enda mbali na wao. Mungu anaona akiwa na hao watu, akifika area fulani watamsubua. Maombi inajibiwa, wanaenda. Sasa hawa walianza kusema afadhali, verse ngapi? And the multitude that was among them fell lasting. And the children of Israel also wept again. And he said, what shall you give us flesh? Nani atatupea nyama? Sasa mtu akisema ya kwamba kila siku ni maharagwe, tumekuwa sungura, kila siku ni makabeji na masukuma, ukaitolia ukaithungura, sisi ni masungura. Sasa ni bwana yako anaambia, tusi turalio mithunga, tunakula tu misonga. Shukuru Mungu unapata hizo mithunga. Kuna mwingine anaenda kwa bolea ile ugali imeganda achukue, na hata hana mahali pa kuichemshia. Mimi kuna watu nimeombea leo ni watu wameokoka kwa makanisani, lakini walikuwa watu wa gunia. Hata hapa kuna viongozi. I have one of my members na ni mhubiri, lakini alikuwa mtu wa gunia. Na unamwambia Mungu ako na mpango mwema na wewe. In fact leo anaendeshaga gari yake. Shukuru Mungu kwa hiyo ugali ya masukuma. Wacha kusema ni madhoga madhoga hapa. Magirini magirini huku. Mimi kuna wakati tulikula maharagwe miezi mitatu. Mpaka watoto wakaniuliza nini nakuaga ndani ya maharagwe, nikawaambia protein. Hawa walisema nani atatupea nyama? Nyama! Na wako kwa jangwa. Hawakutosheka na nyama. We remember the fish, samaki. God has taken you to a better place. Najua uko jangwani, hakuna samaki, hakuna melon, hakuna kiukaba, hakuna kukura mchele ya pilau iko na kitunguu saumu. Usilalamike my sister. Don't complain my brother. Jehova ako na vitu vizuri kuliko melon. Jehova ako na machungwa ya Ukambani amekuwekea mbele. Citrus na apple. Wewe kwanza unanugunika na melon, na Mungu anapanga ukurage apple moja kila jioni na apple moja asubuhi.
Pokea neema ya apple. Pokea neema ya kukula matunda ya apple na kukula seedless oranges. Bwana asifiwe. Yeah, ambia jirani yako hiyo ndio maisha yetu. Yeah, hiyo ndio maisha. Wengine mko na shida mingi, unaweza fikiria kwamba sasa hiyo ndio the end of life. Angalia kule tuna hawakuangalia, walikumbuka kule wametoka. Thanksgiving is the antidote of murmuring and complaining. Because we serve God of the flesh. Mungu wa wote wenye mwili. Hey, hebu jichune. Uone ukisikia uko na uchungu, nani amejichune? We, waserawe jichune. Kukuchuna hivi na kucha mpaka patoke kashimo. Si unasikia uchungu? Ni kumaanisha bado Mungu hajamaliza na wewe. Kumaliza hizo nyama zako Mungu anapanga kuzifanya mazuri. Hallelujah. This is one of the simplest message which carries a lot of anointing. Ni ujumbe mfupi umebeba uzito. In fact, wanakumbuka melon, naye Mungu anaongea asali. Anaongea nyama, anaongea mambo ya mikate, anaongea mahali mtafanya kazi bila kusurutishwa. Wanakumbuka kupigwa. Mate, huwezi linganisha wokovu na wakati ulikuwa mwenye dhambi surely. Hawezi wapendwa, hapana. Inua mkono sema Bwana Yesu, siwezi nikalinganisha maisha ya kuokoka na maisha ya dhambi. Afadhali hata wakati sikuwa nimeokoka. Fact hata niliangalia mama mwingine aliniandikia message akaniambia, Pastor, bado inakufuata hata kama nilirudi kwa usherati. Uniambie mshirika anakuambia hivyo. Na yeye hana shida. Acokire waganu-inĩ no ngĩkũrũmagĩrĩra. Pia pastor unasikia kukufa. Unajiuliza nini sikumfanyia? Niliomba ni mpaka nienda kwa nyumba yake. Nimekuwa pastor wake, lakini ananiambia bado nakufuata Facebook. Hata kama sasa mimi nimerudi kwa shetani. Lakini msi Mungu atamuokoa. Walisema, imagine mtu mzima ananungunika ati hii chakula haina anga mpaka Cameron. Hamwezi hata pia watu Cameron hivi kakuteremsha. Walilalamika. Si, nilikuwa nataka udharau roho ya kunungunika na kulalamika. Because God has prepared good things for you. Hiyo mwili yako ndio itaenda kwa boutique siku moja. Na uangalie, na uangalie, na ujiangalie. Guy. Na mimi naambiaga wa mama siku moja oga. Kanya kanya town hiyo. Ingia hiyo boutique. Muulize ni ngapi akwambie 20. Mwambie can I try? Ingia hapo wanajaribu, toka kwa kioo. Ha? Umwambie uangalie kile hana hapo, muulize. Mwambie sawa, mwisho ni ngapi? Mwisho kabisa akwambie 18. Chukua 12. Na kuondolea roho ya manunguniko. Ongea kule unaenda. Kuwa na lugha ya Canaan. Wachana na lugha ya jangwani. Ho shata, pokea lugha mpya. Receive a thankful heart in the name of Jesus. Unamwambia mwisho ningekuongezea, anakwambia mwisho kabisa ile utaleta ni 17. Mwambie sawa, wacha nitafute hiyo, ninakuja. Mnafungaga saa? Usisahau hiyo. Mwambie jirani yako, mwambie usisahau kuuliza wanafungaga saa. Ukitoka hiyo mlango, jipe shughuli my sister. Jipe shughuli. Wenda Jivaji ukalale Jivaji ama mahali kuna ranchawa. Amen. Jioni enda ukaingia train ya 20 rudi Dandora. Na baki akiwa Emmanuel. Usinungunike wapendwa. Usiseme jione tu kwa hiyo kioo sema Ngai niguo ngahana. Najua wengine mnafikiri hata hamuna shape, uko nao iko chonjo. Ni vile hujuagi size yako ya nguo ni ile iko. Enda kwa wale wanauza nywele. Pima, unaambiwa hiyo ni 35. Hizi na tunanunuaga 1750. 17.5. Basi fikisha ngiri 30. Kama utachukua 18,000. Sasa hiyo ni ile imeanguka hivi. Na uko na 10 bob kwa mfuko. Ni moyo wako unatengeneza. You are preparing your heart for a breakthrough. You are preparing your heart for Canaan. Pokea neema ya kupenda Mungu ukiwa jangwani. Maroho makoneka na maroho kuwa katika jina la Yesu. Sema amina.
Hautakaa miaka mingi kabla uende hapo. Sema amen. Mahida, enda ugurumisha gari za wenyewe na ufungulishwe bonnet. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilikuwa pastor kwa hii church tu. Kwa na shida kanisani Tuesday, I think na Thursday. Nikiomba, unajua wakati kanisa ikiwa dogo hainanga watu wakuja kuombewa. Tunaenda ile altari, kulikuwa kuna uzo wa magari. Na kurumisha magari za watu. Na kurumisha magari. Siku moja akaniambia nitawaambia. Kaambia nitakugongea hapa wewe. Uthubutu hiyo kinywa chako kifungue. Nyamaze. Na hapo tukupeleke kwa manager. Tafadhali ongea na wenyewe. Nawaambia gari kama mnataka kuniuzia, nitainunua 1.5. Hizo milioni 2.5 mnaniambia siwezi. Pia twende. Tunakaa na mwenye company mwenyewe ananiambia please, naona ni mtumishi wa Mungu. Hiyo gari kusema ukweli nipe 2.2. Mbia ni budget yangu basi haijafika, I'm coming, nipe kadi. Na niko na 10 bob. Tunagurumisha magari. Nikajaza makadi za wauzaji magari. Paka akazoea. Amina. Wengine walinipea kadi, wameuza magari zangu. Naambia gari nataka kuuza, anachukua. Hivi karibuni ukiwa na moyo wa shukurani utaingia katika jina la Yesu. Nasema utaingia. Ninaondoa hiyo moyo na kupea moyo ya Roho Mtakatifu. Ni ukuingira kirathimo-inĩ. Utaingia. Kwa moja tukaenda kwa boti ingine hapa juu. Kuna suti nilitamani. Suti very expensive ya kamkato kamoja kama haka. Ha. Nikaingia, tukaingia hapo nikavaa hiyo suti. Wakaniambia ni 25. My wife alifikiria ni 2,500. Aliniambia chukua bili. Fati hata muuzaji alianza kumwangalia kutoka chini. Na mimi akaniangalia. Sawa. Nikamwambia mimi niko na 17. Ananiambia wewe acha kusumbua yeye, nunua hizi. Hiyo ni bei mzuri. Mwenye duka akaniambia mwisho ni 23. So nikamwambia coming soon. Pokea neema ya kuamini Mungu na kuwa na shukrani. Sasa number 4 tumalize nayo. It sustains our faith. It sustains our faith to our God. It sustains our faith with our God. It sustains our faith with our God. It sustains our faith with our God. Moyo ya shukurani na dumishanga ushirika wako na Mungu. Sema amen. Wapendwa, ukiona unapitia hali ngumu, si kumaanisha Mungu anakuchukia. You are not exceptional. Si ati ya kwamba ni mbaya sana, si ati ya kwamba hawaombi. Kuna watu kwa Biblia walipitia mambo mazito, lakini shukrani ilifanya ushirika na Mungu ukadumu. Amen. Kuna watu walipoteza fellowship yao na Mungu kwa sababu wakiwa jangwani hawakuwa na shukrani. Job chapter 13 verse 15. Then we pray. Nitaombea. Nataka macho yako yaanze kufunguka. Hautakwama jangwani tena. Wewe utaenda Kanani kwa haraka. Mimi nami ukifika unikumbuke. Unajua kuna kitu kinaingiaga akili za watu, unafikiria unateseka kwa sababu Mungu anakuchukia. Hapana. Tunaangalia Ayubu. Job 13 verse 15. Though he slay me, yet I will trust in him. But I will maintain my own ways before him. King James inasemanga, though he slay me, yet I hope in him. I will surely defend my ways to his face. Ayubu anaambia Mungu, hata kama ataniua, sitaacha kumsifu. Sitaacha kumheshimisha. Sitaongea mambo mabaya. I will maintain my integrity toward him. Amen. Hata kama Mungu anapanga kuniua, na vile naona ya kwa badala ya kunungunika alimwambia kile sitaacha, sitaacha kukusifu. Si mtu mmoja apokee hiyo neema, namwambia Mungu, hata kama wameweka kufuri, sifa zangu ni zako. Heshima na utukufu ni zako. Heshima na utukufu Ni zako ewe. Nani anajuaga hiyo wimbo heshima na utukufu? Halabababo shata. Hata wakati watu wanasema Mungu alikuacha, hata watu wanadharau Mungu wako, unamwambia Lord, I will still praise you. Father, hii mahubiri ni yenu ama ni yangu peke yangu? Anaongelesha mtu anapitia hali mzito hapa. Lakini nakwambia tunaingia Canaan. Tunaingia Canaan. Do you know hautateseka milele? Kuna siku utakuwa unashuhudia watu. There are days you'll be testifying before men. Na in fact watakuwa wanasema ni uongo. Si ni kweli? Amen. Nikiwa hii kanisa, kanisa ikiwa pale 2014 nilikuwa na kibanda ya githeri na ndego ya kamande na njahi na maharagwe ya Wairimu. Huh? Na kile kingine kinaitangwaje kile kiko na madoadoa? Nyayo na roskoko. Unaniona hapa nilikuwa na katakata sukuma karabashata babina. Nilikuwa na katakata sukuma nikiwa na anointing reka hadadia rabelina agadoshi. Fact unakatakatia washirika wako sukuma. No, nawapimia maharagwe na kasupu ya maji. No, naambia hii mkikunywa mradi kwa na kapilipili ya bali. Maana unajua maji ni sumu. Ni poison inawaekea. Inaitwa hata kama unakaa Mungu amekuacha, usipoteze sifa. Leo mkinipata nikipima, na si babaya, mkinipata nikikatakata sukuma surely. Si utastuka. Kai. Ama namna gani? Mama Ithero kikuta anapopata pastor ameweka kibanda ya sukuma na hapa. Si utalia machozi? Si utasema tumeachwa na Mungu? Kakwa hana atia Ngai. Si ni kweli? Oh, labda uko area hiyo, hiyo area tulikuwa. Hiyo area, hiyo mashinani, hiyo base tumeijua. Pokea neema ya kusifu Mungu katika hiyo kibanda. Pokea neema ya kusifu Bwana. Oh, hata kama unasugushia watu vitu kwa barabara, waambie hizi nimeombea. Nimetoka kwa maombi, nunua, zitaponya maisha yako. Usifanye biashara na manunguniko. Sasa ni kazi gani? Kazi yangu sasa ni biashara gani inafanya hapa? Unewera kana kuigia. Wacha kusema ni kuigia. Do you know hata nilikuwa naombeaga watu kwa hiyo kibanda. Nikiona vile umevamiwa na kwambia ngoja kidogo, ingia hapa kwanza. Baba, katika jina la Yesu. Fakita kuna mama nilitabiria kwa hiyo kibanda na Mungu akamfungulia milango. Alikuwa anashugusha neti za umbu. Sauti ikaniambia huyu mama mfungue. Muombe Mungu nitamuinua. Nikamwambia ingia hapa. Sema katika jina la Yesu. Na achilia destiny. Sio kwa sababu ati uko na shida hauna Mungu. It is a lie from the kingdom of darkness. Si kwa sababu hauna pesa ati hauna Mungu. We have God even when we are suffering. Even when we are begging for food, God is still with us. Hata wakati unapewa nguo na kazini yako, Jehova bado ako na wewe. Hata wakati pastor anakupea uga, sikupei maana hauna Mungu. Nina support Mungu aliye ndani yako. Pokea neema ya kusifu Bwana hata katika miaka ya jangwa. Mtu mmoja sema haleluya. Sema haleluya. Sema Bwana Yesu, nitakusifu hata katika jangwa. In Jesus' name. Glory to Jesus. 3 days later alikutana na mtu akamwambia nitakushikanisha na mtu. Alianza kuitiwa neti na mabero. Alikuwa anaendea na gari. Akafungua duka Uhuru Market. Akakuwa wholesaler. Ni kweli? Na mimi ameniacha kwa nini? Na nilikuwa napanga hizo sukuma. Mke wangu anaenda Korogocho saa 10 na watu wa soko. Naenda kwa barabara 5, maana kwa barabara siwezi mwacha peke yake. Zinaletwa na duthi na fuga 3 10. By 6 zimeisha, na mwaga nyanya. Naweka na akisha majiko anakuja napata nimemwekea masufuria. By 6:20 naingia morning glory. Na Liberia na Limagata. Na Liboria ya Gado. Na mwambie unastahili. Wewe ni Mungu mkuu. You are worthy, oh God. Wewe ni Bwana wa mabwana. Wewe ni mfalme.
Wewe ni mwenye vitu. Hii injili itakuokoa wapendwa. Hii injili itafanya Mungu akuje kwa haraka. Ukipokea hii ufunuo, Jehova ataharakisha kukuja. Pokea ufunuo wa Roho. Love God with all your heart. Bwana asifiwe. Na watu wanabarikiwa. Faida, kuna siku moja mtu alikuja na 600,000 tukalipe plot. Na tukalipa. Sikumwambia nikatie nusu. Bwana asifiwe. Hatutakaa hapo milele. Ehe, inatusaidia. Ina sustain our faith with our God. Inadumisha imani. Shukurani inafanya imani yako ifanye nini? Unaambia shetani chochote, unaniambia it is a lie. Kuniambia Mungu anipendi, it is a lie. God loves me more than anything else. I'm in the plan of God. Na watuma mkitoka mahali hapa, enda ukiambia watu Yesu anawapenda. Enda ukiambia watu Yesu ni mwema. Eh? Yo tunaimba tunasema yu mwema, yu mwema Yesu. Yu mwema, oh, yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema Yesu. Yu mwema, yu mwema. Tupokea sifa, yu mwema, yu mwema. Baba yu mwema, yu mwema. Mimi naibaga wimbo ninakuwa mlevi. Yu mwema, yu mwema Yesu. Yu mwema. Usiangalie hali zako, ondoa macho yako kwa shida ya watoto. Ondoa macho yako kwa school fees. Muangalie yule aliye mwema. Ayubu amepoteza kila kitu. Ayubu ni mgonjwa, lakini anamwambia nitakusifu tu. I'll give you praise. Tuko na washirika wengi. Alipopita katika mateso, alikosa shukurani, hata aliacha Mungu. Mtu angeenda mbali, hata ichachi nimepoteza watu wengi. Watu wangekuwa waimbaji wa kimataifa, watu wangekuwa wainjilisti wa kutumiwa na ishara na maajabu. Do you know? Hautatumiwa na Roho Mtakatifu kama sio mtu wa shukurani. Maana shukurani, thanksgiving inaletaga amani. Amen. Thanksgiving inakupeaga favor kwa watu. Watu wanataka kukaa na watu wako na ufuraha. Watu wanataka kukaa na watu ambao wamenuna. Shukurani inafanyanga hata malaika anasikia kukaa kwako. Sema amen. Unashukuru Mungu sababu hiyo godoro imeisha, unamwambia Mungu ni asante. Ni hii mgongo italalia maharaja. Na bado abaki akiwa Bwana. Amen. Kuna wakati tulipita jangwa bado nikiwa mhubiri. Baadaye nikakuta blanketi yetu imeisha. So unajifunika unapata miguu iko nje, maana katikati ya blanketi kuna kashimo. Pastor ako na anointing na mguu imechomokea kwa hiyo kashimo. Kuna mahali ilifika ikakatika. So mtu kipisi chake. Bwana asifiwe. Kuna wakati tulihama tukahama na mke wangu. Usiku moja tulisikia pangaragacha, ni kitanda imeanguka. Nilifikiria ni bomu. Kuguza nikasikia naguza floor, nikajua tuko kwa floor. Nikamwambia hapo hapo huko usiondoke, ngojea Bwana. Na maana ilikuwa single room. So ukiingia unafikiria huku ni kwa bedroom, lakini kwa floor. So tukilala badala ya kupanda tulikuwa tunaingia. Unaruka unaingia chini. Lakini mkiwa hapo sitting mnafikiria sisi tuko sawa. Na bado wanabaki Mungu. Wapendwa, watu wengi mungepelekwa mbali if you could understand the science of thanking God when you are in a wilderness. Mungu anapatanga watu wa kusifu. Usiache Mungu katika jangwa. Am I communicating to somebody? Am I preaching to a heart? Sasa ya mwisho, it is the master key to our blessing. Moyo wa shukurani huwa ni master key. Kitaka Mungu akusaidie kuingia kwa baraka kwa haraka, kuwa na moyo wa shukurani. It is the master key. Kwa Mungu kwa kuingiangwi na maombi. Bible, Mungu hujibu maombi tukiwa hapa. But ukitaka ku enter to his presence, hauingiagi na kumwambia nipe gari, nipe pesa ya shule, nipe pesa ya watoto. Tunaingiaga na key inaitagwa thanksgiving. Ukiomba kazi atakujibu ukiwa hapa.
Ukiomba gari atakupea hapa. Lakini ukitaka kuingia kwa presence ya Mungu tunaingiaga na thanksgiving. Psalms 100, nimalize nao tuombe. Nitawaombea leo. Leo hakuna mtu hapa sitakamata mkono. Maana nataka kuinstill that spirit in you. Nataka kuna vidonda umepitia sababu ya mashida. Ukipitia shida mingi mtu hugojeka moyo. Fact hata maombi yenyewe huna. Hata kuna mtu hata haombi. Unaenda kuomba unalala. Baba katika jina la Yesu. Baba katika jina la Yesu tunashukuru. Unaenda kuomba unavamua na vitu. Baba katika jina la Yesu. Radio alikuwa anakuja leo. Saa ngapi? Hii nyumba ni nyumba ya hii ni nyumba ya giri 3 hii. Hii ni nyumba ya giri 6 hii. Hawa watu wanafinyilia. Baba katika jina la Yesu baganda ba sitamlipa hata kama ni shule nitalipa ama ni nyumba nitalipa. Na sio kumko kwa uombezi. Mtu anaongea vyake hapa, wewe unafikiri ni kuomba anaomba. Yeye ako stories za ambia jirani yako I suspect you. Ambia jirani yako ninakushuku sasa hiyo ongea kwa maombi. Eh? Reba baba. Shule zinafunguliwa lini? Gai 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 ni made ni made ni made baba baba. Chera baba made na sijanunua uniform Mungu wa majeshi, lakini hata uniform ya kamwene za toshia maina. Baba ninatoa. Yaani unapea Mungu story. Pako na mwambie uniform ya fulani. Sinunui ingine, sinunui ingine. Hiyo ilikuwa nitaishona, nitaifupisha. Hii nitangata hata hiyo sweta si baya, hiyo haijaharibika. Jo jo jo. Watu wa shida inafanyaga wanakuwa wazimu. Ndio tumekuja maombi Thursday ya leo. You be delivered from those bondage of the devil katika jina la Yesu. Sema amen. Unapika ugali, ukienda kupika sukuma unakumbuka hauna chumvi na hauna mafuta. Kitu kinakuuliza utasifanya aje? Kitu kinakwambia afadhali ungeipika gojama tu. Sasa unashindwa tutafanya na sukuma already umenunua. Na ni saa 4. Mtu akiwa na shida huwa anagojeka moyo unakuwa mgonjwa. Na ningetaka tuamini ya kwamba utakaa kwa shida milele. Niliambia watu kuna kitu tunaombea hapa kinaitwa changing the phrase of thought in our mind, the perspective of our thinking toward life. Kuna mtu, acha niulize maswali. Niuliza watu hapa nikauliza, wewe unakuliwa na shida ama unakula shida? You must define yourself, uko wapi? Uliza jirani yako, unakuliwa na shida ama unakula shida? In fact hata hamjui uko wapi. Ni thina urakuria kana ni thina uraria? Uko wapi enewe, uko wapi? Simuulizane na majirani, muulize unakuliwa na shida ama unakula shida? Hiyo utaangalia Sunday, nitakutafsiria Sunday. Enda ukafikirie uko wapi.